Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua fasuli za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Inshallah tusife maskini na wala tusiteseke na maradhi ima shida yoyote inshallah, kwani Mwenyezi Mungu kila jambo kaliwekea tiba yake na suluhu yake. Tusome inshallah ili tujue, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu hii ni ngumu sana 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 sana. Ili tupate majibu, kuna mambo mengi sana kwenye kazi zetu tuyafanye na tuyafuate, tuyazingatie na tuyaishi. Kubwa zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwabudu na mengine yote anayoyataka na kuacha yote anayoyakataza inshallah. Sikose kupata pete zangu ndugu zangu, viumbe wanaokupa chochote unachokitaka bila masharti wala kafara, siku moja tu inshallah. Leo nakuja kukupa maajabu ya samaki. Huyu samaki wa baharini. Huyu samaki anaitwa starfish. Hili ndio jina lake, kwa jina maalum watu wengi wanalifahamu kwa jina la starfish. Starfish huyu ana kazi nyingi sana kwenye elimu ya tiba, nyingi sana. Yaani kila kazi starfish anaingia. Isipokuwa tu ni wewe unataka umtumie kwa njia gani na kwa mazingira gani na kwa maelekezo gani, na baada ya kupima ukaona anastahili kuingia kwenye kazi yako husika. Sasa sio kujichukulia tu, huwezi kupata majibu. Vipimo ndio vitakuonyesha starfish anatakiwa aingie kwenye tiba hiyo inshallah. Sasa leo nakuja kukupa kwa njia hii moja ya kuondoa mikosi ili mwili kuwa safi, nyota kung'aa. Starfish huyu anaweza anang'arisha bila shida kabisa ndugu yangu. Chukua maji ya bahari, ima maji ya mto au maji ya kisima cha wazi. Chukua starfish, mkaushe, pata unga wake, saga unga laini. Kisha chukua mawaridi, maua yale yenyewe, maua ya mawaridi, saga upate unga. Kisha chukua dawa mshepa shepa, ima shepa shepa, ila ana majina ala kuli hali, kila mtu anajua jinsi anavyoita, ila iko hivyo. Jina maarufu ni mshepa shepa ama shepa shepa. Kwa hiyo wewe utajua kutokana na lugha yenu inshallah, ima ulipo. Kwa hiyo dawa hizi zote pata original, usichukue dawa ambazo huna uhakika nazo. Andaa dawa kitaalamu upate majibu. Changanya na mustafishi wako vizuri sana. Baada ya hapo tia kwenye maji yako yale. Ukishatia humo, iweke juani ikae siku 3. Yaani hiyo dawa unaitia juani siku 3 kabla ya kuitumia. Usioge tu, hapana, ikae juani siku 3. Siku ya 4 chukua kidogo sasa, unakuwa unaweka na maji unakoga, na pia ukoge tena ndani ya siku 3 za mbele, siku 3. Ndugu yangu ni mujarab sana kuogea tu sehemu nzuri ambayo iko safi. Wallahi utakuwa safi, nyota itang'aa, utakuwa na mvuto wa kutosha. Lakini pima ujiridhishe, ni vipimo, usije ukatumia dawa hii ikiwa na mashetani. Usipime, tumia vipata vipimo sahihi ili upate tiba sahihi inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza. Dawa hii unaitumia siku 3 tu kwa mazingira hayo, unakoga sehemu safi inshallah.